Lakini kwa ujasiri nikasema nalijenga tena hili soko na nitalijenga vizuri ili biashara ziendelee.
Kawaida ya mja kunena, muungwana ni vitendo. Uzuri wa jiji hili zuri na kubwa zaidi kiuchumi Tanzania hauwezi kutimia bila uwepo wa soko la Kariakoo. Usiku wa Julai ya 10, 2021 haikuwa tu majonzi kwa wafanyabiashara wa Kariakoo, bali pia kwa serikali na Watanzania wote kwa ujumla. Ikumbukwe soko letu la Kariakoo lilipata ajali ya moto usiku huo.
Lakini mara ya tatu nitakuja kufungua soko jipya la Kariakoo.
Naam, hayawi hayawi sasa yamekuwa.
Mheshimiwa Rais amefanikiwa na amefanikisha kuwekeza zaidi ya bilioni 28 ili ziweze kukamilisha ujenzi na ukarabati wa iliyokuwa soko la Kariakoo la zamani pamoja na hili jipya. Tunategemea kuingiza wafanyabiashara zaidi ya 1,800 kwenye soko hilo, na wafanyabiashara hawa watakuwa ni wafanyabiashara wa namna mbalimbali: wafanyabiashara wa nguo, wafanyabiashara wa electronics, wafanyabiashara wa biashara wa taasisi za fedha, parking, tutakuwa na biashara za matunda matunda pamoja na biashara za vyakula, tutakuwa tuna maofisi pamoja na biashara zingine nyingi.
Tumejipanga kuhakikisha kwamba soko linakuwa la kisasa kama maelekezo ya serikali yalivyo, ikiwemo kufanya market segmentation kwamba bidhaa fulani inapatikana eneo fulani, bidhaa fulani eneo fulani. Tumeboresha kwamba maeneo ambayo yatakuwa na bidhaa X, let's say nguo au maduka ya simu au bucha, itakuwa ni sehemu ya tofauti na sehemu nyingine ambayo wanauza vyakula na vitu vingine.
Na mwaka huu tumesema hatutaruhusiwa kufanya biashara yoyote mpaka jengo hilo lilipiwe bima, ili litakapopata madhara basi bima iweze kukava kwa taratibu na kwa sheria za Insurance Tanzania.
Tukio la janga la ajali ya moto kama nilivyosema hapo awali liliacha huzuni, hasara kutokana na jengo la soko kutokuwa na bima. Hili limetufundisha sana. Kwa fundisho hili limetufanya sasa kusaini mkataba huu wa ushirikiano kati ya Shirika la Masoko Kariakoo na Shirika la Bima ya Taifa ili kukinga mali ya umma hii, lakini na mali ambazo zitakuwemo ndani ya soko.
Na tulipoteza mali zote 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 zote, hatukubakiwa na kitu chochote, tulianza upya.
Jengo limekuwa zuri. Mfano soko dogo lilikuwa ni soko la chini, sasa hivi limekuwa ni soko la ghorofa na limekuwa ni soko kubwa. Tunakushukuru kwa hicho mama, kwa kuliweka soko katika hali ya ubora.
Nani kama mama? Hakuna.